Naby Camara. Naby Camara pia na yeye leo kapewa nafasi. Naby Camara ameanza kama kiungo pacha na Nandi na Alassane Kante. Na Alassane Kante kwenye eneo lile la kiungo, kama umfuatilia vizuri Ngwale, Naby Camara leo ukiacha shuti alilopiga likaenda likagonga mwamba, bado sikumuona kuwa productive zaidi. Simula vizuri. Yaani bado kuna kitu nataka nikione pindi ambapo labda Simba wanamkosa Enos Loemba, wanapomkosa labda kiungo mwingine, nani ambaye anakuja kukaa pacha na Yusuf Kagoma, nani ambaye anaweza kukaa na Alassane Kante, nani anaweza kaleta kitu tofauti. Naby Camara anachezwa kama kiungo, lakini nafikiria ni ndio maana anaanzia benchi. Mwalimu ana opt kwenda labda na Chama kama playmaker, sometimes anaanza na Enos Loemba kwa sababu bado hatoi kile kitu bora ambacho watu wengi walikuwa wanakifikiria, hasa kwenye kuichezesha timu vizuri, pasi zake za kwenda mbele. Umeona kuna jicho fulani hivi kiungo unapaswa kuwa nalo la tofauti kwenye upigaji wako wa pasi, vision yako kwenye kuangalia namna gani ya kuwafungua wapinzani. Hiyo ndio tunaita sasa technical ability. Ukiangalia uwezo wa kiufundi kwa Naby Camara ni kama kuna vitu anamiss hivi. Alisajiliwa aje kucheza pia nafasi ya fullback, lakini ukiangalia inaonekana bwana mdogo Nickson Kibabage na Anthony Mligo wamemzidia ule upande, ni ngumu kucheza. Yeye pia nimeanza kuwa na mashaka naye chini ya Steve Barker, inawezekana kikamlamba. Sijui mla vizuri eh? Kwa jinsi ambavyo nilivyoitazama mimi mechi ya leo. Narudia tena. Inawezekana mechi ya leo isikupe kabisa taswira ya kikosi cha Simba kiko vipi, lakini ni mechi ya leo inaweza ikawafanya wale wachezaji wa reserve, wale wachezaji ambao wanakaa benchi, kumpa option mwalimu, kumpa kitu tofauti. Kwa ukishindwa kuperform mechi ya leo, basi ujue una nafasi ngumu sana ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club.